Leo tunaenda kukuletea somo linalohusu biashara. So ukifanya hizo biashara utaweza kutoboa. Biashara ya maji. Ya maji nazungumzia biashara ya kuuza maji yenyewe yakiwa ghafi, yakiwa yamepakiwa kwenye vifungashio, maji yakiwa juisi au soda na kadhalika. Biashara hiyo ukifanya ni lazima tutatoboa. Kwa nini? Kwa sababu mtu ili aweze kuishi anahitaji maji. Anahitaji maji kwa ajili ya usafi pale nyumbani, anahitaji maji kwa ajili ya kunywa, kwa sababu mtu bila maji hawezi akasurvive. Mtu unaweza usipate chakula na ukasurvive kwa maji kwa siku nyingi, lakini kama huna maji, chakula unacho, tutakuhesabia tu siku chache na unaweza ukafa. Biashara ya pili ni biashara ya chakula, kwa sababu mtu aweze kusurvive ni lazima uwe na chakula. Wengine wanaweza kusema kwamba ni mavazi, lakini huwezi ukasema nahitaji mavazi ukiwa una njaa. Wengine wanaweza kusema labda ni biashara ya mafuta ya gari. Huwezi hata kama una gari, huwezi ukaenda sheli ukaweka mafuta wakati una njaa. Ukiambiwa chagua viwili, kwenda sheli au chakula, utachagua chakula definitely. Unaona, nazungumzia biashara ya chakula namaanisha ukijikita kwenye kilimo, ukinunua mazao au ukaongeza thamani ya mazao. Mazao yanatokana na mimea, lakini pamoja na wanyama. Ukifanya biashara ya wanyama, ukauza wanyama au ukauza nyama, ukauza mayai, fanya processing ya nyama au maziwa, ukauza maziwa freshi, mtindi na kadhalika. Chochote kinachohusiana na kilimo na mifugo kwa ujumla, ukifanya basi utatoboa. Kwa nini? Kwa sababu ni bidhaa ambazo lazima ziuzike, mtu lazima atahitaji. Unaona? Kwa hivyo ni biashara ambayo ni muhimu sana kuzifanya kwa sababu zitakutoa kimaisha. Baada ya hapo, kitu kinachofuata sasa baada ya hivyo ni mavazi. Maji yapo ya kunywa, chakula kipo, mavazi. Kwa nini mavazi? Kwa sababu binadamu yoyote, awe tajiri awe maskini, ni lazima anahitaji mavazi. Kwa hivyo ukifanya biashara inahusiana na mavazi, mavazi inamaanisha kuanzia chini hadi juu, mtu anavaa viatu, suruali au sketi, nguo za ndani, kofia na kadhalika. Kwa hivyo ukifanya biashara hiyo utatajirika. Navyozungumzia mavazi namaanisha kwanza pamba, biashara ya pamba. Kwa sababu mtu avae mavazi yanatokana na pamba, yanatokana na ngozi, mavazi yanatokana na synthetic fiber, unaona, lazima utatoboa. Na unaweza ukauza pamba ikiwa ghafi au ambayo imesindikwa, ngozi ikiwa ghafi au ikiwa imesindikwa. Mavazi, unaweza kushona nguo, kuwa designer wa nguo, unafungua duka la mavazi, unatoboa. Kitu cha mwisho baada ya hapo, binadamu anahitaji sasa aishi kwenye makazi mazuri, nyumba. Nyumba. Ukiwa mjenzi, fundi washi, ukiwa fundi umeme, fundi bomba, fundi tiles, fundi kapenta, seremala, na ukiwa unauza matofali, unauza vifaa vya ujenzi, basi utaweza kufanikiwa kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo hizo ni biashara ambazo ni lazima mtu anahitaji katika maisha. Kwanza kama nilivyosema maji, pili nisema chakula, alafu unakuja kwenye mavazi, alafu unakuja kwenye makazi. Hivyo ni vitu ambavyo ni basic needs za binadamu. Kwa hivyo kama ulikuwa unafikiria biashara, basi tafuta biashara ambayo inajikita katika hivi vitu. Hadi hapo mimi nifikia mwisho wa somo langu, lakini Kama kuna kitu ambacho umejifunza, naomba comment hapo chini, lakini kama umependa video hii naomba ulike, na kama ungependa mwenzako pia ajifunze, wewe naamini sio mchoyo, share na mwingine aweze kujifunza somo hili. Kama bado hujasubscribe katika channel yetu, naomba basi uweze kufanya hivyo. Mimi hapa ni mwezesaji wako MCFR, pamoja sana.